Leo ingekuwa Mwenyezi Mungu hakuteremsha Qurani, tungejua kwamba ile Nabii Musa alipopita bahari ikakatika, akapita yeye Firauni akazama, tungejua kama ile ni neema ya Mwenyezi Mungu? Tusingejua. Tungeona ni uhodari tu wake Nabii Musa, tukasema huyu mtu alikuwa mwamba kweli kweli. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kupitia Qurani kaona, katufunua, katufundisha kwamba mnavoishi, mnavokaa, mnavotawala, mnavokwenda, lakini Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu yumo katika haya si uhodari wenu, si kwa uwezo wenu peke yake. Lakini hata maisha yetu, ingekuwa Mwenyezi Mungu hakutuambia kwenye Qurani, tungeona tu kidume huyu kapata mke au kampa mtu mimba, basi tungeshindana kwa ujana dume. Lakini Mwenyezi Mungu yeye anatuambiaje? Hata katika huo ujana dume wetu, afaraitu ma tumnun, kwamba je, mnayajua hayo? Nye mnajijua mmeweka mbegu, si ndio? Lakini nye ndio mloumba au yeye ndio aloumba? Antum takhluqunahum am nahnu khaliqun. Tunaona ni jambo dogo, si ndio? Lakini jambo kubwa sana, kwa sababu ingekuwa haili tunalitafakari, basi tungekuwa haya maisha yetu, hili peke yake lingetosha sisi litunyoshe. Hili peke yake lingetosha, kwa sababu kila mmoja wetu aliyekuja duniani, sisi tunaona Mwenyezi Mungu kasema neno dogo tu hili, lakini neno kubwa na ana maana yake, kwa sababu wanasayansi, elimu ambayo kaja Mwenyezi Mungu kutupa baadaye, wanatuambia kila tone moja la shahawa ya mwanamme basi halipungui mbegu milioni 15. Kati ya milioni 15 na milioni 200 kila tone moja. Kwa hivyo baba unapoyatoa, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuuliza faraitu ma tumnun, Hamzingatii hilo kwamba lile tone, yale matone yanapoingia, akiingia matatu, maana yake ni watu, ni mbegu ngapi hizo? Milioni 600. Sasa bwana mkubwa, wewe umekuja duniani umeshindana na watu na wenzako milioni 600. Leo kuna watu wanakwenda kushindana jimboni na watu 300 tu, kinakuwa kishindo, mshike mshike, au sivyo? Unakuwa ugomvi, mnahasimiana, au sivyo jamani? Lakini Mwenyezi Mungu anasema afarahitu ma tumnun. Tuzingatie hilo kwamba umeshindana na watu wenzako milioni 600. Yaani Tanzania hii watu milioni 60, wewe umeshindana na Watanzania wote mara 10, ukaibuka we mshindi, ndio ukaja duniani. Ili halikutoshi kusema hapa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli, niishi kwa miongozo yake, maana kanipa jambo kubwa sana. Lakini mtu anakuja duniani anasahau hiyo, ndio hao hufika akawa Firauni. Maana Firauni mmoja kaondoka, lakini tunao wengi wanaojiona ni Mungu, wanaojiona ni miungu watu, wanaojiona hawatuondoka, wanaojiona hakuna mtu wa kuwauliza, hakuna mtu wa kuwahoji. Na ufirauni ni vitendo vyetu, matendo tunayoyafanya mengine yanamshinda ufirauni.